Huyu swala lake ameuliza, mtu amemtumia mkewe message kwenye WhatsApp, nimekuacha. Akakaa iko tik moja tu, akakaa iko tik moja, pressure zikafanya nini? Zikashuka. Ah, baba nitakosa hii. Sasa akaifuta ile message, na kuna kule kufuta for everyone, sio? Yani yeye kule akaona tu kulikuwa kuna message imetumwa, akawa hajui nini. Kisha baadaye akatuma message nyingine ili aone kwamba ile ilikuwa message ni hii, ni salamu alaikum. Sasa mkewe hajui, akaenda kumwambia siku hiyo, mke wangu ajua mimi siku moja nilikutumia message ya kwa mimi kuacha, lakini kisha nikajuta nikafuta ile message, lakini nina shaka mpaka sasa mimi sikuwa mimi sijakuata, kwa hiyo kwa mmekuata, lakini hatujarudiana, nishakuregelea. Ule mwanamke akamwambia nisharugelewa. Je, haina neno? Ndivyo swala lako hivyo? Haya, kwanza talaka yoyote ya message, sikizeni kwa makini hapa. Talaka yoyote as a text message, message zote zilizoko ulimwenguni, anza barua mpaka hizi za nini, barua pepe, si ndio zinaitwa barua pepe hizi za mitandaoni, barua ya kawaida na barua pepe za mitandao. Meseji yoyote ya maandishi, sikia Kiswahili fasaha, meseji yoyote iliyotumiwa kwa andiko haipitishwi ila baada ya kutakiwa tafsiri ya lile andiko. Ni kinaya kwa ufupi. Kinaya nini? Kinaya ni neno ambalo kwamba halieleweki ila baada ya kutakiwa ufafanuzi. Ndiyo message iko very clear, mimi fulani bin fulani, kuanzia tarehe ya leo, kwa akili ya zangu timamu. Maanake watu huandika message utafikiri huandikiana nyumba. Kwa akili zangu timamu, sikulazimishwa na mtu, ni mimi mwenyewe kwa kukubali, kwa khiari na kuwatumia message, wewe mke wangu mpenzi, mama watoto wangu watatu fulani na la ilaha illallah. Kuanzia sasa na mwadhini wa alasiri shahidi, wewe si mke wangu tena, nimekuata talaka moja. Ahsanta wabillahi tawfiq. Je, message kama hini talaka ishapita? La, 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 la. Hii talaka hatusemi imepita wala hatusemi haijapita. Hii ni talaka, hatusemi imepita wala hatusemi haijapita. Kwa nini? Kwa sababu asli, sikizeni kwa makini, asli hakuna anayeoa kwa maandishi. Kila mmoja alioa kwa kufanya nini? Kwa kutamka. Lakini si kuna cheti. Cheti uliandika kabla kuoa au baada ya kuoa? Ulipooa ulioa kwa cheti, ulioa kwa kunena? Kwa kusema. Haya, ulioa kwa kusema, na kuata ni kwa kusema. Maandishi ni thibitisho ya leo ulioyafanya nini, ulioyasema. Sasa ni kama wewe ukaniletea mimi cheti, bwana, huyu ni mke wangu. Mke nikimuuliza vipi huyu ana cheti? Hatujaoana, tumeandika tu ili tukituozesha tayari cheti tunacho. Kwa hiyo kile cheti kitakuwa ni ushahidi baada ya kuwa nimewaozesha, na ile barua na ile message itakuwa ushahidi baada ya kupigia simu, halo, fulani, naam, vipi? Alhamdulillah, kuna message umemtumia mke wako ya kuwa umemwata, umemwata, nimemwata. Sasa ameatika sasa kupitia haya hii simu, ile message ni ushahidi. Lakini hii message iko karibia miezi mitatu. Nimekwambia message ni kitu pending, hakipiti ila baada ya kutaka. Sasa wataka iwe miezi mitatu? Naam, fulani. Kuanzia lini huyu ulimwata? Kabla hiyo message kwa siku moja. Message ilikuwa ya tarehe ngapi? Muluata ni wewe, si mimi. Message ilikuwa tarehe ngapi? Ndo suala, na sisi tufanye suala tu. Mmoja tu ataje, usione tarehe 20 Novemba. Message ilikuwa tarehe 20. Kabla ya message kwa siku moja itakuwa alimwata tarehe ngapi?
19, ahesabu 19 mpaka leo. Na eda amekwisha huyo, tukua mtu mwingine. Sijui mmenifahamu? Sijui mumenifahamu? Message yoyote haiendi throughout katika talaka ila baada ya kutaka confirmation kupitia nini? Kwa mdomo, kwa matamshi. Lakini sikizeni makini jamanini, talaka na isokuwa talaka si makubaliano. Kivipi? Kuna waume na wake. Mume sengine amepandishwa pressure, akamwambia mkewe, sawa, mmekuata, umeniata, una hakika mke wangu basi bwana, na wewe tusiendeleze, yani ati tusameheane. Mume alimwambia mkewe nimekuata, lakini tusameheane yaishe basi, tusameheane yaishe. Na kweli wakisameheana wakaona wameshasameheana, ile talaka ndio imefanya nini? Ile talaka imefanya nini? Imeruka. Iliyorukisha ile talaka ni msamaha. Yahi, hakuna msamaha wa talaka. Hakuna msamaha wa talaka. Mtu akimpa mkewe talaka imetoka. Ati basi mke wangu nishakusamehe, hakuna neno, basi si talaka, ishapita. Wewe alokuambia nani? Utazini wewe. Wallahi kuna watu huwatana wakisameheana, huwatana wakisameheana. Basi mume wangu, basi mke wangu basi nawe salala, jambo dogo. Ile talaka kwanza nitoka hata sijaikusudia. Kwani wewe kazi yako kusudia talaka? Afadhali Allahu Akbar waweza kusema imekutoka bila kukusudia, kwa sababu ni saa zote wewe Allahu Akbar, Allahu Akbar, kwenda msikitini mara tano. Hela neno la talaka mtu ulitaja? Hasa mtu asopanga kumwata mkewe huwa amelitaja. Sasa mpaka umelitaja usema ati mimi sikukusudia. Jamani, msitufanyie shere sisi. Kuna watu huja kwa shekhe akakwambia, Sheikh, mimi nilimwata mke wangu, mke wangu yuadai. Sikiliza, mke wangu yuadai, mimi ninamwacha, lakini mimi hata sikumbuki, wallahi sikumbuki kabisa. Shekhe atahukumu kwa maelezo yako, lakini hahukumu ndivyo ilivyo. Wewe wajitia hamnazo, ati mimi nilikuwa ninachanganyikiwa hata sijielewi. Hujielewi, mbona hukumtumia M-Pesa? Angesema shekhe, mimi nimechanganyikiwa, M-Pesa zangu zote nikamtumia yeye, nikamtumia na talaka, kweli huyajielewi. Lakini wewe hujielewi, umeingia kwenye message ukatuma talaka, hukuingia kwenye M-Pesa ukatuma pesa, wewe hujielewi? Kwenye M-Pesa wajielewa, kwenye talaka ni kweli. Jamani, hebu jamani, nasaidiana na mimi. Watu wengine unaona mimi labda huna maneno ya wazimu, haina neno. Mwenyezi Mungu alituambia sisi wa masahibukum, yani mtume pia aliambiwa na wazimu, na mimi nikiambiwa ngoma ni hiyo hiyo, wimbo ni onono. Lakini rafiki yangu hukubalika namna hiyo. Mtu simu hii ameingia akatafuta tena, pengine jina lake, jina la mke wake liko kwenye capital letter, akalitafuta akaliona, akaingia akaandika, na maandishi alioandika, nimekuacha si mke wangu tena, si mke wangu, si mke wangu. Asitosheke, kisha akamtumia na mamake. Hela wewe umwata mkeo, mama ya nini umtumie message? Au mtumie babake mke wako message? Hela message ya talaka na sisi wanaume. Yaani kuna wanaume wengine hawana adabu. Hasira hizo basi, hasira hasara. Yaani haitakiwi umtumie mamake mke wako message ya talaka, usimtumie, heshimu yule mama amekuozesha. Kwa hiyo hakuna talaka za kusameheana, hakuna talaka za kusameheana, mutazini. Kumbuka we na mkeo mumeatana mara ngapi, lakini tuliachana tukasameheana. Wallahi kuna watu watano wakisameheana. Hakuna msamaha talaka. Uliona lini wewe msamaha talaka? Kwa hiyo umefahamu ndugu yangu, swala lako lilikuwa natamani mtu aniulize, lilikuwa very nice. Asante. Sijakwambia haikupita, nimesema yategemea nia ya mwenye kuandika. Wewe uliandika kwa nia gani? Kumwata? Wajua mimi naweza kumwandikia mke wangu message.
Kuanzia sasa si mke wangu. Ukitaka kumtesti atashtuka. Kuna mwanamke yake ukimtumia message ya talaka kwamba jazakallah khair, ilikuwa natamani. Mungu akupe pepo uingie na mtume. Kumbe mke wangu mimi hufanya dhihaka, kumbe yeye ataka kweli. Wewe sisi kule zamani hamu tukiteza gololi kuna kuteza masherehe na mafutano. Ndio? Kisha yale mafutano kuna na nyingine kitu kiita kilinkufa. Hakuna kurudi tena wapi? Mpakani. Kama umewahi kuteza gololi, hakuna kurudi kilinkufa, hakuna kurudi mpakani. Ukikiliwa kuisha. Sasa kuna matezo ndio hiyo sasa. Wewe yani tutakuuliza ulikusudia nini? Nilikuwa najaribu majaribio tu, haikupita. I mean it. Nimekusudia sio kumwata. Imepita. Yani talaka ya message yategemea na nia. Sasa je, nia yaweza kujulikana bila kuulizwa? Ndio pale nikakwambia mpaka tumuulize. Lakini ikiwa we mwenyewe wakati ulipotuma nia yako wamtumia kwamba ndio ni talaka, automatic moja kwa moja ishafanya nini? Ishapita. Innamal a'malu binniyat. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.